Amen. Kichwa cha somo langu asubuhi njema na mchana wa leo nikimekipa kinasema upenyo wako, upenyo wako, upenyo wako hutegemea kujua ahadi za Mungu. Upenyo wako hutegemea kujua ahadi za Mungu. Maana yangu ni nyepesi tu kwamba huwezi ukapata upenyo wako. You cannot receive your breakthrough kama usijui ahadi za Mungu katika maisha yako. Ahadi za Mungu ndizo zinaweza zikakusaidia wewe kwa wepesi kabisa ukaweza kupata upenyo wako katika jambo lolote lile ambalo unahangaika nalo katika maisha yako. Kufanikiwa kwako, kushinda kwako, kupenya kwako kunategemeana sana na wewe kuzijua ahadi za Mungu. Kwenye Biblia ziko ahadi nyingi sana za Mungu. Lakini ninachotaka asubuhi na mchana wa leo uelewe kwamba ili uweze kupata upenyo, ili uweze kushinda, unatakiwa kuzijua ahadi za Mungu. Tuko mwaka wa matengenezo, tumekuwa tukiimba sana. Na mimi nataka niseme, utaweza kujua kama lolote unalopita nalo linawezekana kwenye maisha yako iwapo tu utazijua ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu zitakuhakikishia wewe kupokea muujiza wako. Maana lile neno la Mungu ambalo tumesoma katika Zaburi ya 18 na mstari wa 30 anasema Mungu njia yake imekamilika. Ahadi ya Bwana imehakikishwa. Anaposema ahadi ya Bwana, ahadi za Bwana zimehakikishwa, maana yake ni kwamba neno la Mungu alisemi uongo. Neno la Mungu ni kweli. Na ndio maana napenda sana kuimba hili neno katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 na mstari wa 12. Napenda kusema kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Maana yangu ni nini? Maana yangu nataka nikusaidie na wewe ya kwamba neno la Mungu linachosema lazima kitimie. Haijalishi neno la Mungu limesema nini, lazima litimie. Yesu Kristo alisema siku moja, neno la Mungu halitotanguka hata nukta moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anisaidie asubuhi ya leo na mchana wa leo, nijitahidi kwenda taratibu ili tu uweze kunielewa na mwisho wa yote uweze kupata kitu cha kukusaidia katika maisha yako. Hivi neno ahadi maana yake nini? Neno ahadi maana yake nini? Nilikuwa ninaangalia kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu, lakini pia nikaangalia kwenye kamusi ya Biblia. Nikaangalia kwenye kamusi ya Biblia. Nikakuta ya kwamba neno ahadi maana yake ni sharti, sharti analojipa mtu kulitimiza. Neno ahadi ni sharti analojipa mtu kulitimiza. Hilo ndio neno ahadi maana yake. Ni sharti analojipa mtu kulitimiza, au ni kauli ambayo mtu ameahidi kuifanya, au kauli ambayo mtu ameahidi kuitimiza au kuifanya. Kwa hiyo tunapozungumza upenyo wako hutegemea kujua ahadi za Mungu. Neno ahadi za Mungu maana Ni sharti ahadi ya Mungu au ahadi za Mungu ni sharti ambalo Mungu amejipa kulitimiza. Ni sharti analojipa Mungu kulitimiza. Kwa maneno mengine, tunaposema hii ni ahadi ya Mungu, maana yake ni kwamba Mungu amejihakikishia yeye, Mungu amejikomiti mwenyewe kuhakikisha ya kwamba lazima anafanya au atafanya hivyo. Kwa hiyo popote unapoikuta ahadi ya Mungu, lazima uelewe kwamba hiyo ahadi sio neno tu pekee, sio kitu tu kimesimama, hapana. Hiyo ahadi Mungu anaiangalia ili kuweza kuitimiza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Haleluya. Angalia katika kile kitabu cha Petro wa pili, Petro wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Petro wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 4, Biblia inasema maneno haya katika Petro wa pili sura ya kwanza na mstari wa 4. Anasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Mungu anatuhakikishia kwamba ahadi zake ni kubwa mno, tena zina thamani kubwa. Maana yake Mungu anamaanisha nini anaposema hivi? Anamaanisha ya kwamba kila ahadi ya Mungu inabeba nguvu ya tofauti ya kubadilisha maisha yako kuliko vile ambavyo unafikiri. Kila ahadi ya Mungu ina nguvu ya kufanya au ya kutimia kwenye maisha yako kwa jinsi ambavyo si ya kawaida. Ahadi ya Mungu ina uwezo wa kutenda mambo makubwa sana kuliko vile ambavyo unafikiri kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Angalia Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 20. Wakorinto wa pili, 2 Corinthians chapter 1 verse 20. Wakorinto wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 20, Biblia inasema, maana ahadi zote za Mungu zilizomo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini. Haleluya. Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Ahadi za Mungu zote ni ndio. Maana yake hakuna ambayo ahadi yoyote ya Mungu isiyotimiza ile ahadi au lile kusudi ya ile ahadi. Chochote ambacho Mungu ameahidi kwa kupitia neno lake, lazima hicho kitu ujue kwamba kitatimia. Na anasema hizi ahadi ni kwa ajili yenu ili zipate kumtukuza Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yako ya kila siku, kama kuna kitu cha kuweza kukutia nguvu, kama kuna kitu cha kuweza kukuhamasisha wewe, kama kuna kitu cha kukupa matumaini ili uweze kuendelea na safari hii tuliyonayo, basi ni ahadi za Mungu. Ni vizuri na ni muhimu sana katika maisha yako uwe unatembea katika ahadi za Mungu. Na wakati mwingine ni vizuri Kwa sababu Mungu huwa anazithibitisha katika maisha yako. Kwa hiyo yeyote yule atakayeziangalia hizo ahadi za Mungu lazima zipate kudhihirika katika maisha yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Warumi sura ya 4. Tuangalie kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 20 mpaka mstari wa 24. Kuna maneno machache hapo napenda nikushirikishe kidogo. Katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 20 mpaka mstari wa 24, Biblia inasema maneno haya: lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Mstari wa 21 anaendelea kusema, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi mtakohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Huyo anayezungumziwa hapa anazungumziwa baba yetu wa imani Ibrahim, ambaye Biblia inasema ya kwamba Mungu alimwahidi na Ibrahim akaiona ile ahadi ya Mungu katika maisha yake. Kuna vitu ambavyo Ibrahim alivifanya ili kuhakikisha ile ahadi ya Mungu inatimia katika maisha yake. Kitu cha kwanza, aliiona ile ahadi. Haleluya. Aliiona ile ahadi. Lakini kitu cha pili alichokifanya Ibrahim, aliiamini ile ahadi. Alikuwa na uhakika kwamba Mungu ni mwaminifu, lazima ahadi yake aliyoiahidi itatimia. Hivyo vitu viwili vilimpelekea Ibrahim aweze kumuona Mungu katika maisha yake. Cha kwanza ambacho unakihitaji kwenye maisha yako ya imani ni kuiona ahadi. Lazima uitafute hii ahadi, na hii ahadi ya Mungu imeandikwa kwenye neno lake, kulingana na mahitaji yako, kulingana na maisha yako, kulingana na mapito yako, kulingana na changamoto zako. Geuka, tafuta ahadi ambayo Mungu amekuahidia kwenye neno lake. Usitembee tu kwenye changamoto ulizonazo, usilielie tu kwenye changamoto unazopitia, usihangaike kwa jinsi tu ya kuwa na mikono mitupu. Unatakiwa ulie wakati tayari umeikamata ahadi ya Mungu katika maisha yako. Siri ya kutoka kwenye changamoto ulionayo, siri ya kuweza kusimama kwenye mazingira magumu ulionayo ni kukamata ahadi ya Mungu. Usilie bila kuwa na ahadi, usitembee bila kuwa na ahadi, usilukeluke pasipokuwa na ahadi. Kamata kwanza ahadi ya Mungu mkononi mwako, alafu baada ya kuikamata ile ahadi ya Mungu mkononi mwako, sasa iamini kwamba hiki kitu ambacho Mungu ametamka kitatimia kwenye maisha yangu, kwa sababu aliyeongea ni Mungu aliye hai. Haijalishi mazingira yanayokuzunguka yako vipi, kamata ahadi ya Mungu, alafu mwambie Mungu wako aliye hai ya kwamba Baba, umesema na neno lako halitoanguka bure, alirudi kwako bure. Umelitoa, lazima lirudi na matunda, na matunda hayo ni muujiza wangu katika maisha yangu. Haijalishi unaumwa, haijalishi huna pesa, haijalishi huna ada ya shule.
Kwako Mungu atishiki na kupiga kelele kwako, Mungu atishiki na kulia kwako. Mungu anatishika na wewe anapoona umekamata ahadi yake. Hapo Mungu inabidi atetemeke, hapo Mungu inabidi asimame. Anasema kwa sababu nimesema mwenyewe na siwezi kujipinga mwenyewe, lazima hapa nifanye sawasawa na mtoto wa Mungu alichosema. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Unapolia bila sababu ya msingi ya kukamata ahadi ni sawasawa na debe tupu linalopigwa, linapiga kelele, halina kitu ndani. Haleluya. Lia wakati umekamata ahadi ya Mungu. Haleluya. Lia kwa sauti, lia kwa kelele, lakini mkononi mwako umekamata ahadi ya Mungu, ili Mungu anapokuangalia ajue unalia kwa sababu gani. Sijui kama kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo. Sijui kama kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo. Haleluya. Kama unanielewa piga kelele, sema nakuelewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wengi wanachoka katika wokovu ni kwa sababu hawana ahadi za Mungu walizokamata. Mtu ambaye hana ahadi ya Mungu aliyekamata, hata akipiga mweleka ataondoka moja kwa moja. Biblia inasema mwenye haki wangu ataanguka mara saba, atasimama tena. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba umekamata ahadi ya Mungu kwenye maisha yako na unajua ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukuinua tena kutoka mavumbini. Haijalishi umelala kwenye kitanda chako uwezi, lakini Mungu bado ana uwezo wa kukusimamisha tena ukawa mzima na ukaendelea na maisha tena kwa ushindi. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen kubwa. Haleluya. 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 Haleluya, haleluya. Biblia inasema katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 4 mstari wa 20 na 24, nimelusoma na ninarudia tena, lakini akiiona ile ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, hakusita kwa kutokuamini. Haleluya, aliamini. Haleluya, aliamini ile ahadi, bali alitiwa nguvu kwa imani. Alitiwa nguvu kwa imani. Maana yake ni kwamba Ibrahimu kilichomwezesha yeye ni imani, imempelekea kukamata ile ahadi. Wakati mwingine unaweza ukaisimamisha ahadi ya Mungu alafu ukaiona ina sifa na ukubwa mkubwa, hata wewe ugusi, hata wewe uingii, hata wewe uwezi. Unaweza ukajiona kwamba huna haki na wala huna thamani na wala huna udeserve kwa hiyo ahadi ya Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba kinachokuqualify wewe, kinachokupa wewe sifa ya kuweza kutembea na kuishika hiyo ahadi ni imani peke yake. Ni imani peke yake. Kwa hiyo haijalishi mazingira yakoje, haijalishi hali ikoje, kinachotakiwa hapo si kwamba kwa nini hakuna hiki, kwa nini hakuna kile. Kinachotakiwa pale ni imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Haleluya. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yeye amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo, lakini si kwamba yupo tu, bali huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme na mtu mahali hapa, haijalishi umechoka kwa kiasi gani, haijalishi hali yako imekuwa ni tete kwa kiasi gani, asubuhi na mchana wa leo mimi naomba nipate kibali kwa Mungu aliye hai, nikuamshe tena, nikuamshe tena, na nina uhakika kabisa utasimama tena, kwa sababu inawezekana. Ushindi upo, haijalishi watu wanasema nini. Achana na watu wanapiga kelele. Haleluya. Kelele za watu hazikusaidii kitu Bwana. Haleluya. Waache wapige kelele. Wataalamu wanasema usiku utafika, watalala na wewe utapumzika vile vile. Haleluya. Kwa hiyo waache wapige kelele, lakini cha msingi cha kujua ni kwamba hivi Mungu ameahidi na lazima iwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilizungumza siku moja mahali panarudia tena neno hili, hautokufa mpaka Mungu wako atatukuzwa katika maisha yako. Ndio, kwa sababu Mungu hakukuweka kwa hasara.
Yesu Kristo maisha yako, uamue Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, upigane katika kupigana, halafu ufe kwa hasara. Hicho hakipo, hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana lazima akusimamie, Bwana lazima akuinukie, Bwana lazima akutokee, Bwana lazima ajidhihirishe kwako, ili wengine wajue ya kwamba yupo Mungu wa Israeli ambaye amekutokea katika maisha yako. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen kubwa. Haleluya. Nataka umgeukie jirani yako, muulize jirani yako kwa karibu, mwambie unayo ahadi wewe? Muulize tena, mwangalie machoni, mwambie mpendwa, unayo ahadi wewe? Haleluya. Hey, haleluya. Mungu atusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi sana ukatikisika, ni rahisi sana ukayumba yumba kama una ahadi uliyoikamata. Lazima nataka niseme kwako mchana wa leo, nitakwenda kuomba na wewe, lakini kabla sijaomba na wewe, nataka utafute ahadi ambayo inafanana na changamoto yako, inafanana na maisha yako unayopitia. Kamata hiyo changamoto, alafu tukaombe kwa sababu ya ahadi ambayo Mungu mwenyewe ameiahidi kwenye maisha yako. Nina uhakika huu mwezi zimebaki siku 5 mwezi uishe, lakini kabla mwezi haujaisha Mungu anakwenda kufanya, kwa sababu Mungu wangu aliye hai hahitaji masaa, hahitaji mwezi, hahitaji wiki, hahitaji siku ili aweze akafanya. Mungu wangu aliye hai anahitaji kasekunde kasikoeleweka ambapo mwanadamu hawezi kukihesabu, Mungu kufanya katika maisha yako. Nazungumza wakati huu, hebu Mungu akusaidie uvinjari katika roho ili upate ahadi ya mchana wa leo. Tutakapokwenda kuomba, lazima uwe umekamata ahadi, na utakwenda ndani ya siku 5. Tutakutana siku ya Jumanne, tutaendelea kumuita Mungu kwa ajili ya ahadi hiyo. Kabla mwezi haujafika, lazima mambo yakae sawa, lazima mambo yatimie, lazima Mungu akamilishe. Haijalishi imekuwaje. Sema Baba Askofu Michael unasema nini? Mimi nasema kwa sababu ninaamini, naamini, naamini. Na ndio maana Mungu wangu amekuwa mzuri kwangu, kwa sababu Mungu haangalii urefu au ufupi wangu. Mungu haangalii, haleluya, suti yangu. Mungu anaangalia imani yangu niliyonayo. Haleluya. Kwa hilo Mungu ananiheshimu, kwa hilo Mungu anafanya, kwa hilo Mungu anatenda. Nataka nizungumze na mtu hapa mchana wa leo. Umevunjika moyo, naelewa kabisa. Unaona hakuna njia, najua, lakini Mungu wetu aliye hai tunayemtumikia ni Mungu ambaye anafanya njia mahali pasipo na njia. Narudia tena, Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayefanya njia mahali pasipo na njia. Hivi unaelewa huo ujumbe vizuri? Unalielewa hilo neno vizuri? Unaelewa hiyo ahadi vizuri? Mungu anaposema ni mimi Mungu wenu ninayefanya njia mahali pasipo na njia, mnaelewa? Anakuchukua mpaka jangwani ambapo wana wa Israeli wanatoka Misri kuelekea nchi ya ahadi, nchi ya Kanani. Wanakwenda.